Ubungo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika mazingira haya. Kituo chetu jumla kwa sasa tuna watoto 69, ila tumegawanyika hapa Mbezi pamoja na Mazizi, halmashauri ya Chalinze, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwa hapa Mbezi tuna watoto 22, na ila baadhi tu watoto wachache ambao walikuwepo hapa, ila wengine wapo shule na wengine ambao wakubwa kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita wapo Chalinze, Mazizi, Msata, ambao wako 47. Kwa hiyo kujumlisha wote wako 69. Kituo chetu zaidi kina husika zaidi katika kuwalea watoto katika zaidi kuwaendeleza katika elimu. Kwa hiyo kuanzia chekechea hadi kidato cha sita na kuendelea huko. Kwa hiyo tangu kituo chetu kianze mpaka sasa tumefanikiwa kuwaendeleza watoto zaidi ya 360 ambao wamefanikiwa katika masuala ya kitaaluma katika hizo level, na wengi wana maisha yao, wengine wanakuja tunashirikiana pamoja katika kuwalea watoto wako hapo hapo, ambaye mkurugenzi wetu wa taasisi hii anaitwa Evans Tegete, ambaye ni mkurugenzi mtendaji mwasisi, ambaye mratibu mkuu anaitwa Moses Ngenzi, ambao wao wengi muda mwingi sana wanakuwepo kule Chalinze kwa sababu kuna mradi mkubwa unafanyika kwa ajili ya kujenga madarasa ili kuwa na shule yetu. Kwa hiyo kwa sasa taasisi yetu ina changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto ambazo tunakumbana nazo hapa hasa kabisa ni masuala ya ada, kwa sababu taasisi yetu zaidi tumejikita katika kuwasaidia watoto kwa ambao waishi mazingira hatarishi katika kuwasaidia katika masuala ya elimu, na hasa watoto ambao tunawapokea ni wanasoma sekondari, wanasoma shule za private, yaani ya watu binafsi. Kwa hiyo kuna gharama mbalimbali za ada ambazo tunakumbana nazo, lakini kwa kiasi kubwa tunashirikiana nao wadau mbalimbali kama kina mama walivyokuja leo hivi, tunashirikiana nao kama ni sehemu pia kushirikiana, ni sehemu ya familia yetu ambao mnatusaidia katika kuwalea watoto wetu. Na watoto wanahitaji mahitaji mengi mbalimbali, kama mahitaji ya mavazi, viatu, nauli zao za shule na mahitaji mengi. Kama hapa kituoni kwetu tunatumia zaidi kuna nishati ya gesi pamoja na kuni. Pamoja tuna changamoto ya masuala ya bili ya maji, muda mwingine bili ya umeme, ambayo vitu vyote hivi huwa tunawashirikisha wadau mbalimbali ambao wanakuja kutusaidia na wanakuwa wanatusaidia. Ila kutokana na changamoto sasa hivi ya corona na nini, uchumi umedrop, umeshuka kidogo na wengine wameshindwa kutusaidia. Kwa hiyo tunayumba katika kuwasaidia watoto. Na taasisi yetu sisi haina mfadhili moja kwa moja wa kuweza kuwasaidia watoto waweze kutimiza zile ndoto zao, ila zaidi tunategemea mtu mmoja mmoja ambao wanajitoa, kikundi, taasisi, vikundi vya dini wanakuja kuwasaidia watoto na wanakuwa wanafanikiwa.
Kwa majina naitwa Monica Azaria, ni mwenyekiti wa wanawake jimbo la Kibamba. Nina furaha sana na ninafurahi kwa sababu niko pamoja na hawa watoto. Leo tumekuja kama wanawake wa mkoa wa Ubungo, lakini majimbo mawili, iwapo mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba. Tupo na wanawake kama jinsi walivyojaa hivi, ni wanawake wa Chadema, na ndio maana tumeona leo tuje tuwaone watoto wetu ili kusudi tuje tuwafariji kidogo, tuwape furaha na tuwape raha. Kikubwa sana ni elimu, ambao ndio ulisi mkubwa. Hakuna ulisi mkubwa kama elimu. Sisi tutawapenda sana, lakini mkifeli kwa upande wa elimu, bado sisi kuwapenda kwetu itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tunawaachia usia kuwa elimu ni kitu cha kipaumbele.
Kwa sababu wengine sisi ni mabibi, sio mama tena. Mimi ni bibi, hawa ni wajukuu. Kwa hiyo ninachowaomba wajukuu zangu, msome kwa juhudi, msiache kwenda shuleni, mzingatie elimu, na nyinyi mje kuwa kama huyu mwenyekiti aliyokuja leo pamoja na wanawake kama sie.
Amina, makofi kwa bibi.
Na muwe na heshima, muwe na adabu. Mkiwa shuleni muwaheshimu walimu wenu, mumheshimu bibi yenu anayowalea. Anapowatuma kazi mumzingatie, msimjibu vibaya. Huyo ndo bibi yenu, huyo ndo mama yenu. Ungo. Na sio mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu. Na ninachozungumza hapa, namshukuru mwenyekiti Margaret kwa kazi anayoifanya kwa kweli ndani ya miaka mitatu kuhusu hawa watoto.
Amina.
Na namshukuru pia katibu wake Fidea, wako pamoja. Japo leo sijamuona, ana uzuru. Kwa hiyo nilichokuwa nasema wakina mama wa BAWACHA, tushikamane Ubungo na Kibamba tuwe kitu kimoja.
Asante.
Kuwalea watoto.
Kwa jina naitwa Margaret Domsian Kiai ambaye ni mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Ubungo.
Hawa wamama ambao nimekuja nao ni wamama ambao wanatokea majimbo mawili, ni wanatokea jimbo la Kibamba na wengine wakina mama wengine wanatokea jimbo la Ubungo. Tumekuja hapa kama kawaida yetu, kila mwaka tuwaga tunafanya tendo hili la ibada ambayo waga tunajichangisha sisi wenyewe wakina mama, na tunaomba hata kwa wadau kidogo angalau tuje tuwaone watoto wetu ambao wako kwenye mazingira ambao ni wahitaji. Kwa kweli unaona kabisa wanahitaji, na hawa ni watoto ambao kama sisi wakina mama tunaoguswa, tumezaa, tunabidi tuje tuwajulie hali. Kituo cha watoto wetu ni mara nyingi sana tunakuja hapa kwa sababu ni kama familia. Tumezoea kuja hapa tuangalie maendeleo yao. Nitaongea hapa lakini baadaye tutakuja kukaa nao kujua maendeleo yao, ameshirikije kwenye masomo, amefaulu vipi, ni wangapi ambao wamefaulu wameenda kidato cha 4, cha 6, manake wapo ambao wameshafika university, wapo wengine wameshaajiriwa kwenye hiki kituo. Kwa hiyo tuko kituo hiki ni kama familia. Unajua kama BAWACHA tunaelekea Iringa tarehe 8 kitaifa. Kwa hiyo hii BAWACHA ambayo tumekuja leo ni BAWACHA ya kimkoa. Kwa hiyo tunaadhimisha kimkoa Ubungo, mkoa wetu wa Ubungo, tumeona kabisa tuje kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunawapenda sana watoto wetu. Sisi tunawasihi sana, kula utakula, kulala utalala, lakini elimu, wanangu msome, au sio? Mjitahidi msome, hata kama unakula ugali na maharage, lakini hakikisha kitabu unakishika vizuri. Hakikisha usiku unasoma, usipoteze muda wako wowote. Elimu ndo urithi ambao ni wa kila mtu. Sisi na sisi tumesoma mpaka tumefikia kulitaya, kwa hiyo tumefaidika na maisha. Na kwa hiyo na nyie, ninapenda sana watoto wangu msome, msome kabisa. Na Evans ambaye ni mkuu wa kituo, waga nampigia simu namuuliza mnaendeleaje, na jana nimeongea naye anasema yuko kituo kingine. Kwa hiyo lakini ni kimoja hiki hiki cha watoto wetu. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunawaombea kwa Mungu ili msome, mfanikiwe na nyie mpate maendeleo ya kujitegemea. Ndio, wakina mama wa mkoa wa Ubungo tunawapenda sana. Asanteni sana.
Pige kelele kwa mwenyekiti.
Mpeni raha, mpeni raha, Magreti, mpeni raha, mwenyekiti wetu wa Ubungo na katibu wake tunawapenda, mpeni raha.
Mwenyekiti, mpeni raha. Mwenyekiti, mpeni raha.
Hii ndo BAWACHA baba.
Kwa jina naitwa Jetruda Nyarubamba. Mimi ni mlezi hapa kama matroni. Yaani mimi kwa siku ya leo nina furaha ya ajabu sana, tena sana kwa akina mama wa Chadema. Yaani hawa akina mama si wageni hapa wala sio wapita njia. Hawa ni wakina mama, huu ni mji wao. Maana hii sasa ni mara ya tatu wanakuja hapo kuwaona watoto, na wanapokuja kwa kweli, yani wanatia furaha, wanatia amani, kwa sababu wanapokuja wana amani, wana furaha, wamejaa upendo tele. Kwa hiyo kwa kweli mimi kama mama ambaye ni mlezi hapa huwa najisikia furaha, najisikia amani sana ninapoona akina mama wenzangu wananiunga mimi mkono, wanakuja katika kituo chetu hapa wanatufurahisha. Kama mama na mimi ninajisikia kwamba silei peke yangu, bali kuna wamama wanao niunga mkono, wanaokuja na mimi kunisaidia kimalezi. Maana wanapokuja hapa si kwamba wanakuja tu, wanaonana na watoto, wanaongea na watoto, wanawashauri mambo mazuri, wanawatia nguvu, wanawapa imani, wanawapa amani na wanawapa moyo ili waweze kuendelea na masomo yao, hatima yao waweze kufikisha ndoto zao ambazo wanazo. Maana hapa kila mtoto ana ndoto yake. Kwa hiyo wanapokuja hapa kwa kweli najisikia faraja sana. Wakina mama wa Chadema, hongereni sana, naomba kigelegele kutoka kwangu.
Tena kigelegele kutoka kwenu jamani. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Nawatakia safari njema Iringa jamani, mkafanye kama mlivyofanya hapa, mnatuinua, mnatubeba. Asanteni, sina mengi. Mungu awabariki. Kigelegele.